Pieli, nakufuata wewe. Nakufuata Rehema, nakufuata. Unajua hizi shuhuda hizi lazima Yesu apate heshima yake, ndugu zangu. Yeah. Unasema tena samani, unaitwa nani tena?
Saumu.
Saumu, ulinisimulia kabla ya maombi ulikuwa una faint, yani kama unazimia fulani, sio?
Ndio.
Hilo tatizo nalo ulikuwa nalo kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 10.
Mazingira gani yaliyokuwa yanakufanya una faint?
Nilikuwa tu kama akili zinaruka.
Kama akili hivi zinaruka.
Nakuwa naongea mwenyewe, nacheka mwenyewe, naimba nyimbo za ajabu.
Unacheka mwenyewe, unaimba mwenyewe nyimbo za ajabu.
Nakula nywele mbele za watu.
Ulikuwa unachomoa hizo nywele zote kichwani unakula?
Ndio.
Tatizo hilo limekuwepo kwa muda gani?
Na miaka zaidi ya 10.
Baada ya maombi juzi mpaka leo umekula tena nywele?
Hapana.
Yesu anakuthamini, Yesu anakupenda, alikufia msalabani. Haya magumu yanaendelea kwenye maisha yako, hayo sio sehemu ya maisha yako. Lazima utoke kwenye hiyo hali, lazima uvuke kwenye hiyo hali.
Tumekuwa na darasa ambalo tunajadili kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ndio darasa letu, na tulikuwa tumeanza kuangalia mambo mengi mpaka Ijumaa ilikuwa ni sehemu ya 7. That's correct. Sehemu ya 7. Asante sana. Sasa leo kuna mambo tuliyaacha Ijumaa. Tumepata neema kwa Mungu, tumeona labda tuyaendeleze leo kidogo, ili Jumatano tutakuwa na darasa linalohusiana moja kwa moja na mizeituni wawili. Mizeituni wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, kwenye somo letu la Ijumaa, tunazungumza. Jumatano tulianza kuongelea unyakuo wa kanisa, lakini kwa sababu kulikuwa na mambo mengi muhimu ambayo lazima tuyaweke vizuri ili watu waelewe, ili tulazimu kupitia mambo hayo, kwa sababu mmesikia mahubiri mengi ya watu mbalimbali wakisema kipindi cha dhiki kuu Watu watakuwa hawaokoki. Mmesikia hivyo? Wangapi mmesikia hivyo? Kwamba kipindi cha dhiki kuu hamna kuokoka? Mkono juu. Ehe, sawa sawa. Na wanatoa sababu watu wataokokaje kipindi cha dhiki kuu wakati kanisa litakuwa limenyakuliwa. Lakini pia kuna jambo lingine linaongelewa, wanasema Roho Mtakatifu takuwa hayupo. Wangapi pia mmewahi kusikia jambo kama hilo? Kanisa likinyakuliwa na Roho Mtakatifu ataondoka. Mikono juu. Vizuri sana. Lakini jambo la tatu ambalo linasemekana wakati wa dhiki kuu, neno la Mungu halitakuwepo. Na wanasema sasa kama neno hamna, mhubiri hakuna, Roho Mtakatifu hayupo, sasa watu wataokokaje? Na wanakoti maandiko, wanamkoti Amos sura ya 8 mstari wa 11 hadi 12. Amos anasema ataleta njaa katika nchi, sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulifuata neno la Bwana wasilione. Kwa unaambiwa waziwazi neno la Bwana katika kipindi cha dhiki kuu halitakuwapo. Jambo lingine ambalo tunaambiwa katika dhiki kuu, watu watajiokoa kwa damu zao wenyewe. Jamani, haleluya! Mambo haya mmeyasikia, mjayasikia? Mmeyasikia. Sasa tunapohubiri kuhusu unyakuo, automatically hatuwezi kuepuka dhiki kuu. Kwa nini? Kwa sababu unyakuo unapofanyika, mpinga Kristo anatambulishwa. Jamani, haleluya! Na sasa lazima tuyaweke mambo haya sawa sawa. Sasa somo langu leo ni mwendelezo wa Ijumaa, lakini nimeona tu kulipa kichwa cha somo matukio ya dhiki kuu. Matukio ya dhiki kuu. Tuseme wote, matukio ya dhiki kuu. Tena tena jamani. Kwa hiyo nataka tu nifanye marekebisho ya kibibilia juu ya hayo mambo matano ambayo tumekuwa tukiyasikia na yanatupa wakati mgumu Kujua hasa ukweli wake ukoje. Matukio ya dhiki kuu ndio darasa langu leo. Matukio ya dhiki kuu. Kwa kawaida tunaanzia pale tulipoishia, tunaendelea. Ndio mambo ya ualimu yanavyokuaga. Unakumbushia alafu unavuta kamba. Mwambie jirani yako, tega masikio vizuri, kwa sababu ikitokea wakati wa dhiki kuu upo, uyakumbuke maneno haya. Mwambie. Mbona umwasisikii? Mwambie jirani, na kusalimu kwa jina la Bwana. Tega masikio vizuri jirani, ikitokea haujanyakuliwa, basi mambo haya uyakumbuke, yanaweza kukusaidia. Maana unyakuo Bwana kufumba na kufumbua, watu hatupo. Kwa hiyo nataka kwa dakika chache tufanye marekebisho juu ya mambo hayo, kama vile tulivyofanya marekebisho juu ya watakatifu wanaoonekana katika kipindi cha dhiki kuu, ama walokole hao. Watu wengine wanasema hao ni kanisa, na kwa sababu hiyo kama tunavyowasoma hawa, basi kanisa litapita kwenye dhiki kuu, kwa sababu tunawasoma hawa watakatifu wakipata matatizo wakati wa dhiki kuu. Kwa hiyo kanisa litapita kwenye dhiki kuu. Yako mambo ni vizuri kupata uelewa wa kutosha. Jamani, haleluya. Nilikuwa nataka nianzie mahali Roho Mtakatifu anasema anzia tu kama mwanzo. Naomba nianzie tu kama mwanzo. Kuna wengine hapa hamjakuwepo. Nataka usikilize vizuri sana. Naanza vizuri tu. Hoja kwamba watakatifu wanaoonekana kuwemo katika kipindi cha dhiki kuu kama inavyooneshwa na maandiko ya Mathayo 24, Daniel sura ya 7 na Ufunuo sura ya 13 ni moja ya jambo linalowachanganya wengi. Na tuseme mapema, watakatifu wanaotajwa katika maandiko, labda kwa mfano kwa faida ya watu ambao hawakuwapo, wanaotajwa katika Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi mstari wa 17, Ufunuo sura ya 15 mstari wa 2 hadi wa 5, Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4 na Mathayo 24 mstari wa 20 hadi mstari wa 24.
Napenda kusoma Mathayo ile kwa sababu kuna maneno pale ni vizuri uyasikie mwenyewe. Mathayo 24 mstari wa 20 hadi 24. Biblia inasema hivi: ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Umeona maandiko hayo? Kwa maandiko haya watu ndio wanaamini na kusema kanisa litapita kwenye dhiki kuu. Kwa nini tunawaona wateule wakati wa mpinga Kristo wakiteswa na mpinga Kristo? Kwa hiyo lazima kanisa litapita kwenye dhiki kuu. Jambo la kwanza tunataka kulirekebisha ni kwamba kanisa halitapita kwenye dhiki kuu. Tupige kelele wote tuseme maneno hayo. Kanisa halitapita kwenye dhiki kuu. Vizuri sana. Sasa mtu anasema kama kanisa halitapita kwenye dhiki kuu, sasa hawa wateule tunaowaona kwenye kipindi cha mpinga Kristo wametoka wapi? Hapo ndo usikilize. Swali ni zuri, lakini sikiliza. Jamani, haleluya. Mwambie jirani yako swali zuri. Mwambie lakini sikiliza. Sasa swali linazidi kuwa gumu zaidi pale inapokuwaje? Yaani ugumu unazidi kuongezeka kwa baadhi ya watu kwenye hili kwa sababu ya ile dhana potofu kuwa katika kipindi cha dhiki kuu hakutakuwepo na kuhubiri Injili. Kwa hiyo ugumu, yani kama mtu anachanganyikiwa sasa ndio anazidi kuchanganyikiwa. Si mnanipata sijui? Kwamba sasa tumehubiriwa kanisa likiondoka Roho Mtakatifu anaondoka, na tumeambiwa kutakuwa wakati wa dhiki kuu hakuna mtu anahubiri Injili. Kwa hiyo lazima hao watakatifu walioko hapa ni walokole tu. La hasha, la hasha. Na tumeambiwa kanisa likiondoka Roho Mtakatifu naye anaondoka. Sasa inabidi tulete majawabu. Lakini mbaya zaidi, narudia tena, wako wengi wanaamini kwamba kipindi cha dhiki kuu neno la Mungu litakuwa adimu. Kwa hiyo hakuna neno kipindi cha dhiki kuu, hakuna mhubiri kipindi cha dhiki kuu, hakuna Roho Mtakatifu kipindi cha dhiki kuu. Kwa hiyo watu wataokokaje?
Sasa mwambie jirani yako, sasa tunafanya marekebisho. Marekebisho ya neno la Bwana. Vizuri sana. Kwa hiyo nataka tufute hizo notion za injili zisizo sawa sawa ambazo mmezisikia kwa walimu saa nyingine ambao hata hawajui wanaongea nini. Siku ya dhiki kuu watu watakimbilia kisu, kisu wakitaka kujichoma, na kisu kitawaambia nichome wewe. Bwana we. Watu mbona wana mawazo hafifu sana? Hamjawahi kusikia vitu kama hivyo? Watu watakiambia kifo nichukue, kifo kitawaambia watu nichukue wewe. Ngoja nipige shule iliyonyooka. Sema amen. Na uzuri Mungu ametupa neema, safari hii tunaifikia dunia yote kutoka kijijini. Kwa hiyo shule inaenda kwako na inaenda duniani. Sema amen. Kwanza nataka kufuta zile injili ulizozisikia wewe kutoka kwa watu ambao sio sawa sawa, sio expertise wa theology, sio wabobevu wa theolojia. Tuko pamoja? Hii inakupiga wewe ni kweli hapa kijijini, ni kweli Marekani, ni kweli Israeli kwa wanaotembelea. Hiyo ni kweli. Nisikie, nataka kufanya marekebisho juu ya maarifa mengi yasiyo sawa yaliyoko kwenye taarifa za maisha yenu kuhusu dhiki kuu. Kwanza, sio kweli kuwa watu hawataokoka kwenye kipindi cha dhiki kuu. Sio kweli. Sio kweli. Ukituhubiria watu hawataokoka kwenye kipindi cha dhiki kuu, unatuambia maneno yasiyo ya kweli. Labda utanihoji, utasema kama kanisa litakuwa limenyakuliwa na wewe unatuambia watu watakuwa wanaokoka kipindi cha dhiki kuu, nani atawahubiria? Ndio maana nipo. Nataka nikuonyeshe watu watakaowahubiria, watu watakaokuwa kwenye kipindi cha dhiki kuu ni kina nani? Kanisa litanyakuliwa sawa sawa kabisa, lakini injili haitaachwa. Sema amen. Nataka niweke sentensi very clear. Kanisa litanyakuliwa kabla ya kudhihirishwa mpinga Kristo. Na wakati dhiki ikiendelea duniani, watu watakuwa wanaokoka. Hilo la kwanza, kwanza nikuwekee vizuri. Wakati wa dhiki kuu watu watakuwa wakiokoka. Kwa hiyo tunaifuta ile notion iliyoenea kwamba wakati wa dhiki kuu watu watakuwa hawaokoki. No, watu watakuwa wanaokoka na wataendelea kuokoka. Hao watakaokuwa wanaokoka wakati wa dhiki kuu, hao ndio watakaopokea mateso makali na kuuawa Na huyu mpinga Kristo. Imekukaa hiyo sentence? Wale watakaokuwa wanaokoka kipindi cha dhiki kuu, wale ndio watakaokuwa wanapokea mateso na kuuawa na huyu mpinga Kristo. Ikukaa hiyo, kwa sababu hiyo ni elimu mpya. Lakini jambo la pili, hawa ndio watakatifu tunaowasoma kwenye maandiko niliyokupa. Kuna haja ya kuyarudia yale maandiko? Ufunuo ngapi nimeanza kukupa? Iko tu hapo. Sema. Amtoe sauti. Na? Ufunuo ngapi? That's correct. Alafu Ufunuo 15 ngapi? 2 mpaka 5. Alafu Ufunuo 20:4, sio? Alafu Mathayo 24:20 mpaka. Hao tunaowasoma hao ndio watakaokuwa wanaokoka kipindi cha mpinga Kristo, na ndio watakaokuwa wanateswa na kuuawa. Hiyo shule imeenda. Kwa hiyo kusema hawa ndio kanisa litapita kwenye dhiki kuu sio kweli. Tuko pamoja mpaka hapo? Na hawa watakaouawa kwenye kipindi cha mpinga Kristo, hawa watakatifu hao, hawa ndio tunaowaona kwenye maandiko yanayotajwa yale nilowapa yale. Mpaka hapa hatujaacha mtu, sio? Vizuri sana. Napiga hatua. Watakatifu hawa tunaowasoma kwenye maandiko hayo ndio wanaoonekana pia wakifufuliwa. Yaani roho zao zikipokea miili baada ya Yesu kuja duniani na kuimaliza ile vita ya mwisho ya Armageddon kama inavyoonekana kwenye Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Ukisoma Ufunuo 20, nataka tusome kwa faida, mstari wa 4 hadi wa 6. Kuna mambo hapo nataka nikuwekee, mambo ya msingi kabisa. Biblia inasema hivi, mstari wa 4, Ufunuo 20: kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule nani? Mnyama, wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka mingapi? 1000. Inazungumzia watu gani hao? Watu gani hao? Na watakatifu wa wapi?
wa dhiki kuu. Sio vile sisi tutakuwa tushaondoka. Yaani mimi hii dunia jinsi ilivyonichosha, yaani niko tayari kuondoka anytime, anywhere. Jamani, haleluya! Kwa hiyo fungu hili la maandiko tulilolisoma, utaona wazi watakatifu wanaonenwa hapo sio sie. Jamani, haleluya! Ila ni wale wasioipokea ile chapa ya yule mnyama. Umeelewa sasa? Kwanza tu kwa maneno hayo peke yake unaanza kuelewa kumbe watu wataokoka. Umeelewa? Kwa mtu kukwambia, oh, watu watakuwa hawaokoki wakati wa dhiki kuu, watakuwa wanaokoka, wala hawakuisujudia sanamu ya yule. Yaani hiki ni kipindi cha mpinga Kristo. Kwa hiyo tumeondoa fundisho lililokuwa limeenea kwamba wakati wa dhiki kuu watu watakuwa hawaokoki. Hilo tumeliondoa kwa sababu tumesoma maandiko, tumeona watu watakuwa wanafanya nini? Wanaokoka. Fundisho la pili, mwambie jirani yako mambo yatanoga tu. Fundisho la pili, wanasema dhiki kuu ikitokea kutakuwa hakuna mhubiri, kwa sababu kanisa litakuwa limenyakuliwa, wahubiri watakuwa hawapo. Nimekuja nikutangazie leo, wahubiri watakuwepo wakati wa dhiki kuu, wahubiri watakuwepo. Kwanza nikupe jambo, nataka usisahau, ikumbukwe kuwa hakuna kipindi ambacho Mungu hujiacha pasipo ushuhuda duniani. Hiyo nataka wazo ipate hiyo. Hakuna kipindi ambacho Mungu hujiacha pasipo ushuhuda duniani. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 7. Kwa hiyo nikisema sentensi kama hiyo, nachotaka kukuonyesha kwamba wakati wa dhiki kuu ni kipindi maalum na Mungu atakuwepo na ushuhuda wake. Tuko pamoja mpaka hapo? Nataka nijibu, wahubiri watatoka wapi? Maana mnaambiwaga kwenye viwanja vya mikutano hakuna atakayewahubiria, bora ukubali injili ya leo nayokuhubiria. Dhiki inakuja, neno hili hutalipata, wahubiri tutakuwa tumeondoka. Tutakuwa kweli tumeondoka, nakubali, lakini watakuwepo wengine. Jamani, haleluya! Sasa swali linakuja, hao wahubiri mchungaji unasema watakuwepo kwenye dhiki kuu ni akina nani? Ngoja nikusomee sentensi muhimu. Ni katika kipindi cha dhiki kuu tunaambiwa kwenye neno la Mungu kutakuwepo watu wale wanaoitwa mizeituni wawili. Kwanza umewahi kusikia maneno haya? Mpigeni kelele mseme mizeituni wawili. Tena Mizeituni wawili. Kwa hiyo nimeanza kukuonyesha. Si unaniuliza mhubiri nani? Nimekupa mhubiri wa kwanza. Wahubiri watakaohubiri katika dhiki kuu wanaitwaje? Mizeituni wawili. Wanakuja watu hapa wana theolojia, wanaanza kutuambia hata hao mizeituni wawili ni kina nani? Yako mawazo mawili juu ya hao mizeituni wawili. Of course mawazo hayo mawili mimi siyakubali. Wazo la kwanza wanasema ni Musa na Elia. Okay? Mmekusikia kitu kama hiyo? Wanasema hawa mizeituni wawili ni Musa na Elia. Hilo ni wazo la kwanza. Wazo la pili juu ya mizeituni hao wawili wanasema Enoko na Elia. Hamjawahi kusikia? Mimi tu napenda hayo mawazo yao yananipa jambo moja la muhimu sana ambalo nalo ni hili: hao mizeituni wawili ni watu. Si kama unanielewa? Ndio maana inabidi niende polepole. Kwa sababu kama Musa na Elia ni watu, alright? Enoko na Elia ni watu. Kwa hiyo wazo la uhakika mizeituni wawili ni watu. Alright? Hiyo number 1. 2. Musa na Elia ni watumishi wa Mungu. Enoko na Elia ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunapata uhakika kwamba hawa mizeituni wawili ni watu na ni watumishi wa Mungu. Si kama unapata hiyo shule. Ila haya mawazo yote mawili kwangu mimi sio kweli. Sio Musa wala sio Elia, sio Enoko wala sio Elia. Ndio maana Jumatano nimeandaa siku maalum nije nikuelezee mizeituni wawili hawa ni kina nani. Mimi nakupiga shule ya Biblia. Tuko pamoja mpaka hapo? Nitakuelezea mawazo yote mawili na maandiko wanayoyatumia kusema huyu ni Elia, huyu ni Enoko, kusema huyu ni Elia, huyu ni Musa. Nitakuelezea sababu zao, alafu nitazifuta kwa maandiko. Mimi nitakwambia hao ni kina nani. Alright? Kwa hiyo nilikuwa nimesimama pale nikuonyeshe siku wakati wa dhiki kuu injili itahubiriwa na kina nani? Mizeituni wawili. Kanisa itakuwa limenyakuliwa ndio, lakini injili haitasimama. Alright? Twende namba 2. Na unajua hawa mizeituni wawili watakuwa wakitoa unabii na ushuhuda muda wa miezi 42. Miezi 42 ni sawa na miaka 3 na miezi 6. Kwa hiyo naweza nikakupa uhakika kuna injili itapigwa hapo miaka 3 na miezi 6. Ni akina nani hao wanaamsha dude? Mizeituni wawili. Kwa hiyo mtu akikwambia wahubiri hawatakuwepo kwenye dhiki kuu, tikisa tu kichwa. Umenipata? Imekukaa hiyo shule? Sasa angalia, pointi ya msingi ni kwamba hii ina maana kuwa wapo watu watakaoshuhudia na wapo watu watakaoshuhudiwa. Si ndio manake? Na kama wapo watakaoshuhudia, wapo watakaoshuhudiwa, maana yake wapo watakaookoka, wapo watakaokataa. Kama leo Unauliza mchungaji, nipe andiko, nakupa. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema hivi: nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wakifanyaje? Wakivikwa magunia. Mmeona maandiko hayo vizuri sana. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Nimekupa andiko. Alright? Nataka nikuulize, wakati wa dhiki kuu injili itahubiriwa haitahubiriwa? Nani atahubiri wakati kanisa itakuwa limenyakuliwa? Kwa nguvu. Nataka niulize, hao mizeituni wawili ni kina nani? Watu wana nyadhifa gani? Naam? Tena nikupe ushahidi mwingine, nani tena atahubiri? Kwa sababu si watu wawili. Nataka nikupe fakti tatu. Biblia inasema pia kuna wale 144,000 wa Israeli watakaotiwa muhuri wasipatikane baadhi ya mateso yatokanayo na mapigo ya moja kwa moja na Mungu. Hawa nao watasababisha ujumbe wa injili kuenea. Watu wangapi? Naam. Sasa unauliza mchungaji, una andiko? Niulize. Mwambie, niulize mchungaji, una andiko la kusimamia? Nalo. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 4 hadi wa 8, na nitasoma hapo kwa haraka kukuthibitishia. Umeona wainjilisti watakavyokuwa wengi. Kwa hiyo mtu anapokuambia siku ya dhiki kuu hamna wainjilisti, unajiuliza katoka wapi huyu? Biblia anaielewa huyu? Ufunuo sura ya 7 mstari wa 4 hadi mstari wa 8, nataka kusoma kwa haraka unisikilize. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 444,000. Mstari wa 5, wa kabila la Yuda, wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Ruben 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benjamin 12,000. Waliotiwa nini? Muhuri. Hivi hao wainjilisti hawatoshi? Kwa hiyo tunafuta ile notion, wakati wa dhiki kuu kutakuwa hakuna wa kuhubiri injili, watakuwepo. Tumeifuta ile ya kwanza, wakati wa dhiki kuu watu watakuwa hawaokoki, watu watakuwa wanaokoka. Nani atawahubiria? Tayari nimekuonyesha. Kama haitoshi, wahubiri wengine wa kutisha zaidi vile vile katika zile siku nzito za dhiki kuu tunaambiwa kuwa ujumbe wa malaika watatu watakao hubiria wanadamu. Umesikia maneno haya? Ujumbe wa malaika watatu Watakao wahubiria watu gani? Wanadamu. Kwa hiyo unaona kuna mizeituni wawili, kuna wale watu pale wengine wale, alafu kuna malaika wangapi? Watawahubiria wanadamu. Watakuwa wanawaambia nini? Mmoja wao wa wale malaika atakuwa anawaasa watu wamche Mungu na kumtukuza kwa kuwa hukumu yake imekuja. Malaika anawaasa watu wamche Mungu, wamtukuze Mungu kwa kuwa hukumu yake imekuja. Lakini malaika mwingine atakuwa anawaonya watu wasipokee ile chapa ya yule mnyama. Unasema mchungaji, tupe maandiko, twende kazi. Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 7. Mbele tu hapo. Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 7, neno la Mungu linasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye nini? Mwenye nini? Sijawasikia. Mwenye nini? Unajua malaika atakuwa na injili ya milele. Wangapi hapa mmewahi kumuona malaika? Hata ndotoni mmewahi? Eh? Sitaki kuuliza wangapi hapa mmewahi kuona majini. Mnaweza mkanyosha wote hapa. Malaika ana injili ya nini? Ya milele. Anawahubiria wanadamu. Hiki ni kipindi cha dhiki kuu. Biblia inasemaje? Awahubiri hao wakaao juu ya nini? Juu ya nchi. Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Malaika watatu nakupa malaika watatu. Fungua Biblia yako 14 mstari wa 9. Na mwingine malaika wangapi? Watatu. Akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Ni wakati gani anashuhudia huu? Wakati wa dhiki kuu. Kwa hiyo haiwi sahihi kutuambia wakati wa dhiki kuu hakutakuwa na wahubiri. Wapo. Tumefuta hiyo nayo. Nasema tumefuta. Safi. Twende tufute ya tatu. Wanatuambia wakati wa dhiki kuu neno la Mungu litakuwa adimu. Amos 8 mstari wa 11 hadi 12. Nataka nitoe ufafanuzi muhimu. Wahubiri wanakopi huo mstari, wanauhusisha moja kwa moja na dhiki kuu. Nataka unisikize kwa makini. Amos nabii kwenye maneno yake kwenye mstari huo haongelei dhiki kuu. Kwa habari ya unabii wa Amos kuwa kutakuwepo na njaa ya neno la Bwana, Ni kwamba unabii huo sio wa kipindi cha dhiki kuu. Ngoja kwanza hapo tuweke shule vizuri. Nataka mjue unabii wa Amos sura ya 8 hauhusiani na dhiki kuu. Hapa watu ndio wanakopi maandiko haya wanayaunganisha na dhiki kuu. Hauhusiani. Sijui mmenipata? Amos hakuwa anasema kipindi cha dhiki kuu kwamba kutakuwepo na uhaba wa neno la Mungu. Amos hakuwa anasema hayo, kwa sababu Amos alikuwa hazungumzii dhiki kuu. Yeye, nataka mnisikize hapo. Yeye alikuwa anatabiri kuja kwa kipindi cha ukame wa neno la Bwana kwa taifa la Israeli. Umesikia sentensi hiyo? Amos alikuwa anatabiri nini? Kuja kwa ukame wa neno la Bwana kwa taifa la nani? La Israeli. Nataka niende hapa pole pole. Hilo la kwanza nataka mlijue. Unabii huu ni wa taifa la Israeli. Unabii huu sio wa dunia wakati wa dhiki kuu. Hiyo ni number 1. 2. Ukame gani alikuwa anauongelea Amos? Huu ni ukame wa neno la kinabii la wakati. Yaani nataka niweke hivi vitu vizuri. Huu ni ukame wa neno la kinabii la wakati. Ni aina gani ya ukame? Ni aina ya ukame wa neno la kinabii la wakati husika. Kwa nini nasema hivyo? Ikumbukwe kuwa taifa la Israel liliongozwa na neno la nabii katika nyendo zake. Ikumbukwe taifa la Israel liliongozwa na neno la kinabii katika nini nimesema? Nyendo zake zote. Na ndio maana mtasoma hata maandiko mengi mengi, Waisraeli ilikuwa likitokea tatizo wanaenda kuuliza kwa nabii. Mmenielewa? Wanasema hebu twende tukamuulize nabii atuambie Mungu anasema nini juu ya hali. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Vizuri sana. Hata ilipokuwa ikitokea wakati wa vita, watu walikuwa wanaenda kwa nabii kuuliza Mungu anasemaje, twende tupigane tutashinda, ama tusiende tutashindwa. Si mnasemaga maneno hayo? Huu ndio ujumbe wa Amos kwa taifa la Israeli, kwamba kutakuja ukame wa neno la kinabii kwa taifa.
Na unajua kukataa kwao kusikia manabii wa Israeli kuliwaletea hukumu. Moja ya hukumu ni hii aliyoitangaza nabii Amos kwa neno la Bwana kwamba ungekuja wakati ambao wangekosa neno la Bwana. La nini? La kinabii. Hapa ikiwa ina maana kuwa kungekuja wakati ambapo hakungekuwepo nabii wa Bwana kati yao ambaye wangemuuliza kwa Bwana kwamba yeye ili awape neno la unabii la kuwaongoza katika mambo yao. Amos alikuwa anasema unakuja wakati kwa matendo yenu haya Israeli itakuwa haina nabii. Kwa hiyo mtakosa mtu wa kumuuliza mawazo ya Mungu juu ya nyakati zenu. Kwa hiyo Amos haongelei dhiki kuu. Twende polepole. Huu unabii wa Amos ulitimizwa lini? Unabii wa Amos ulitimizwa katika siku ziitwazo, kwa wale watu wa theolojia wanajua kitu kinaitwa intertestamental period. Intertestamental period ni nini? Yaani ni kipindi cha katikati ya maagano mawili, kati ya agano la kale na agano jipya. Kwa hiyo unabii wa Amos ulitimia katika kipindi cha kati ya agano la kale na jipya. Sijui kama mnanielewa vizuri. Intertestamental period. Kwa hiyo umeona unabii wenyewe hata ulipotimia sio kipindi cha dhiki kuu. Ni kipindi cha agano la kale na agano jipya. Hicho kipindi hapo cha katikati. Yaani kwa Kiswahili kizuri huwa tunaita ni kipindi cha nabii Malaki na mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji. Sijui kama unaelewa cha Kiswahili. Na watu wanajua, watu waliosoma theolojia wanajua hiki kipindi kilidumu kwa muda wa miaka 400 bila kuwepo na nabii wa Bwana nchini Israel. Huu ndio unabii aliyokuwa anauongelea nabii nani? Amos. Katika kipindi hicho neno la Bwana lilikuwa adimu kama siku za kuhani Eli kabla ya kuinuka kwa nabii Samueli, kama isemavyo Biblia. Neno adimu, angalia kwa mfano Samueli sura ile, Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Nataka nifafanue kitu hapo muhimu sana. Huo uadimu unaotajwa pale, uadimu, hebu sema adimu. Sisikii, sema adimu. Vizuri sana. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo ya nini? Dhahiri. Nataka hapo nikupe shule. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Tuseme maneno mawili. Neno la Bwana lilikuwa adimu. Bado mnasema kinyonge, amleti raha mbele za Bwana. Na mafunuo hayakuwa dhahiri tena. Umeona matatizo mawili hayo? Na mimi nataka nikupe shule kwa nini wanaongelea mafunuo hayakuwa dhahiri Na wanaongelea neno la Bwana lilikuwa adimu. Wanaongelea nini? Umenipata? Sema wanaongelea nini? Sema hivi hapo wanaongelea nini? Nataka usikilize kwa makini. Kwenye andiko hili neno linalotajwa kuwa adimu sio Torati. Narudia. Kwenye andiko hili neno linalotajwa kuwa adimu sio Torati wala Injili. Take note of it. Sio Torati wala nini? Wala Injili. Sasa watu wakikopi maandiko haya wanatupeleka dhiki kuu, wanamaanisha Injili, wanamaanisha neno la Mungu ambalo ni Torati. No! Kuna kitu pale hawajakiona. Kitu gani? Mafunuo dhahiri. Tuseme wote, mafunuo dhahiri. Hili ni neno la kinabii ambalo manabii hufunuliwa kwa ajili ya hitaji la wakati. Narudia maneno hayo. Hili ni neno la kinabii ambalo manabii hufunuliwa kwa ajili ya hitaji la wakati. Ni mafunuo. Ni nini jamani? Mafunuo. Hiki ndicho alichokuwa ametabiri Nabii Amos kuwa kingekuja, yani kipindi cha kutokuwamo mafunuo dhahiri, kama ilivyokuwa siku ya Eli na ilitimia baada ya Nabii Malaki, wala haikuwa anazungumzia dhiki kuu. Kwa nini nimeenda pale? Nimeenda pale ili nikusaidie ujue wakati wa dhiki kuu Torati itakuwepo ya kumwaga. Na nafikiri wanawaandaa. Kuna Biblia kwenye simu, kuna Biblia kwenye safari, kwenye laptop, kuna Biblia za kila aina kwenye internet. Si wanakuandaa? Kwa hiyo neno la Mungu litakuwa available siku ya dhiki kuu. Amos haongelei dhiki, anaongelea taifa la Israeli. Na unabii wake Amosi tayari umeshatimia. Kwa hiyo mtu kutuambia unacheza na neno la Mungu leo, nataka kuambia hili neno utalitafuta utaliona, litakuwepo baba mhubiri, baba neno litakuwepo baba. Ila wewe ndio utakuwa umenyakuliwa. Na safari hiyo, unajua kipindi cha dhiki kuu, mimi nataka niwaambieni kwanza, hawa mizeituni wawili hawakuwa watu wa kawaida. Watakuwa wanaamua mvua isinyeshe na inyeshi. Watakuwa wanatoa matamko, moto unatoka na unatoka. Watakuwa wanakomandi vitu vinaapia. Kwa nini? Mungu hajawahi kujiacha bila ushuhuda. Mungu hataki mpinga Kristo wapotoshe watu kwa ishara zake. Watakuwepo hawa kwa ajili pia ya kurefute baadhi ya vitu vyake. Upo hapo eh? Kwa sababu hata nikwambie story ya hawa jamaa, watakujaga mpinga Kristo atakuja awaue yani.
Atakuja kuwaua baada ya miaka 3 na miezi 6 atakuja kuwaua. Alafu watafurahi dunia nzima. Umeelewa sijui? Alafu miili yao itakuwa inazagaa hapo duniani kama siku moja mbili tatu hivi. Alafu nataka nikwambie kitu cha maana, watu watakuwa wanaenda kuishangaa ile miili, kwa sababu hao majitu yalikuwa yanafanya miujiza ya kutisha, yalikuwa na anointing ya kutisha, yalikuwa na power ya kutisha. Kwa hiyo watapoyaua watu watakuwa wanaenda kuyashangaa. Sasa story nzuri ni kwamba kuna siku ya tatu hivi mpinga Kristo na timu yake watakuwa wameenda kuyashangaa, yatazinduka. Come on. Yatazinduka. Nakwambia yatazinduka. Alafu yakizinduka yatapaa kutokea pale kwenda mbinguni. Watu watagundua hawa hawakuwa watu wa kawaida. Sijui kama nataka unanielewa vizuri. Jamani, haleluya. Mimi napenda tu kukutia moyo. Okoka leo mapema kabla haijawa too late. Simple. Jamani, haleluya. Kwa hiyo umegundua injili itahubiriwa. Alright? Neno la Mungu halitakuwa adimu, litakuwepo. Alright? Wahubiri ushawaona. Si ndio? Twende hoja ya mwisho. Kujiokoa kwa damu yako. Mwambie jirani yako, umewahi kusikia maneno haya? Mwambie jirani, kujiokoa kwa damu yako. Mwambie umewahi kujiokoa kwa damu yako? Uhakika nimekupa kanisa la leo halitapita kwenye dhiki kuu, ila kanisa litakalozaliwa baada ya hili kunyakuliwa, lile litakalozaliwa lile, jamani, haleluya, ndilo litakalo pita kwenye dhiki kuu, lile litakalozaliwa wakati wa mpinga Kristo. Mmenielewa sijui hapo eh? Aha. Mwambie jirani yako ujiokoe kwa damu yako. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 7. Na juzi nafikiri kwa faida tu naweza kurudia maneno yafuatayo. Hata sasa wapo watu ambao wamehubiriwa Injili na wameielewa, na wengine wao wamesikia swala la unyakuo wa kanisa, lakini hawajafanya uamuzi wa kuokoka. Hao ni dhahiri kuwa watakaposikia kuwa idadi kubwa ya watu wametoweka duniani kwa namna ya ajabu, na watu hao ni wale wenye imani ya wokovu, watatambua kilichotokea, na wengine wataamua kumpokea Yesu wenyewe. Juzi nilisema usizani kuwa wakimwendea Yesu kwa toba peke yao bila mtu wa kuwaongoza kile kitu kiitwacho sala ya toba, eti kwamba hawataokoka. Wataokoka. Kwa hiyo kama watu wanaweza kujazwa Roho Mtakatifu peke yao wakiwa wanaoga, vipi wale wanaotaka kutubu dhambi zao? Unafikiri wapate msamaha? Watapata. Na siku hizi TV ziko chungu nzima. Tutakuwa tumenyakuliwa. Anaweza kuangalia Sir Gilbert Television akasikia anavyoongoza watu sala ya toba. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Najua mimi kwa niliyoyafanya sistahili kuingia mbinguni, lakini Bwana ninatubu na kugeuka, unisamehe na kunitakasa. Si anafuatisha, sitakuwepo kwenye mtandao, mimi nitakuwa nishaondoka. Jamani, haleluya! Sasa hawa wote watakaosikia Injili na kuokoka watakuwa nao wakiieneza Injili. Wao wamesikia na kuokoka, na wao wataieneza kwa wengine. Oh, mnasikia maneno ya Bwana Yesu, alikataa Tusigongwe muhuri, walikataa tusisujudie. Unajua injili itaenea. Sasa wakati wanaeneza, na hawa ndio watakaokuwa wanauawa. Umenipata kitu kama hiyo? Vizuri sana. Na maandiko nimewapa nafikiri yanaelekeza katika kipindi hiki cha mpinga Kristo wako watakatifu wengi watakaokatwa vichwa na kuuawa. Labda nirudie kukupa hayo maandiko, Ufunuo 6 mstari wa 9 hadi 11. Nataka nimalizie hilo jambo la muhimu la kujiokoa kwa damu yao wenyewe na kurekebisha baadhi ya mambo ya msingi. Ufunuo 6:9 hadi 11 na Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi 17. Ufunuo sura ya 9 sura ya 6 mstari wa 9 hadi 11. Ufunuo 7 sura ya 9, Ufunuo 7 mstari wa 9 hadi 17. Alafu ile Ufunuo 20:4 tumeshaisema. Alafu kuna Ufunuo 15:2 hadi 4. Kwa hiyo nataka tuliondoe swala lingine haraka haraka hapo. Roho Mtakatifu wakati wa dhiki kuu atakuwa ameondolewa kwa sababu kanisa nalo litakuwa limeondolewa. Hiyo ni dhana potofu. Ni dhana potofu nyingine inayohitaji kurekebishwa. Na tunairekebisha namna gani? Kwanza, hakuna mahali popote kwenye Biblia inaposema kuwa Roho Mtakatifu ataondolewa. Andiko pekee linalotumiwa kufundisha hilo ndio hilo Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 7. Nalo linasema hivi: na sasa lizuialo mwalijua, yani lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Yupo azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hawa watu ambao wanatafsiri upotofu wanasema azuiaye sasa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio azuiaye sasa. Azuiaye sasa ni kanisa. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo kutafsiri kuwa azuiaye sasa hata atakapoondolewa ni Roho Mtakatifu, hiyo sio sahihi hata kidogo. Sema amen. Sema amen. Naenda jambo la mwisho, kujiokoa kwa damu yako mwenyewe. Wangapi mmewahi kusikia hiyo? Hiyo sio sahihi. Huo ni upotofu mwingine. Maandiko ya msingi na nataka kuyatumia kuifuta hiyo. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi 15. Ufunuo 7 9 hadi 15. Maandiko yanasema hivi: baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwanakondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana nani? Na mwana kondoo. Sikia sentensi hiyo, wokovu una Mungu wetu. Maandiko yanaendelea, akajibu mtu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? Maswali mazuri hayo. Nikamwambia, bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu. Umesikia maneno hayo? Hawa Ni kina nani? Akasema mimi sijui. Yeye akamwambia hao ndio wanaotoka katika dhiki iliyo kuu. Nao, sikia maneno hayo myazingatie. Nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Sio damu yao, damu ya mwana. Nataka muitikie, damu ya mwana. Umeona kuna damu yao hapo? Hapa Biblia inatuambia wazi kuwa wale watakatifu watakaouawa katika kipindi cha dhiki kuu, roho zao zitakwenda moja kwa moja mbele za Mungu, nao watakuwa wakimtukuza Mungu kwa kuwa wokovu wao ni wa Mungu. Tumesoma wokovu wao ni wa nani? Ni wa Mungu. Yaani haukutokana na nafsi zao, bali ni zawadi ya Mungu kwa neema yake. Wanaelezwa hawa kuwa wameyafua mavazi yao, sio kwenye damu yao wenyewe, bali kwenye damu ya mwana kondoo, yaani nani? Yesu. Narudia maneno haya kwa huzuni. Bahati mbaya sana, wengi hudhani kuwa uwepo wa mateso katika kipindi cha dhiki kuu ni ishara kuwa neema ya Mungu itakuwa imekwisha. Narudia hiyo sentence. Bahati mbaya sana, wengi hudhani kuwa uwepo wa mateso katika kipindi cha dhiki kuu ni ishara kuwa neema ya Mungu itakuwa imefanya nini? Imekwisha. Na hata watu wanakuambia kipindi cha dhiki kuu neema ya wokovu itakuwa imefanya nini? Imekwisha. Wanasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wanaona dhiki kuu. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Ni muhimu kufahamu kuwa neema ya Mungu maana yake, ni muhimu kufahamu kuwa neema ya Mungu maana yake sio kutokuwapo mateso, sio kutokuwamo mateso. Umesikia sentensi hiyo? Ni muhimu kufahamu kuwa neema ya Mungu sio kutokuwamo mateso, ila ni ule msingi wa Mungu kutuokoa kwa gharama ya dhabihu ya Kristo bila sisi kustahili wala kufanya chochote cha kutupa huo wokovu. Watu wanasema watu watateswa, neema ya Mungu katika kipindi cha dhiki kuu itakuwa imeshaondoka. Neema ya Mungu itakuwepo, na ndio maana watu wataendelea kuokoka. Kama leo hatujaokoka, tumeokoka, tumeokoka. Hatuna nyakati ngumu, hatuna mambo magumu. Neema imeondoka? No. Sentensi zangu za mwisho very important, na hii nataka niwawekee vizuri. Ya kwanza, watakatifu Wa dhiki kuu hawateswi na kuuawa ili waokoke. Maana watu wanamaanisha akiteswa akifa ndo kaokoka. No, watakatifu wa dhiki kuu hawateswi na kuuawa ili waokoke. Hapana, ila wanateswa na kuuawa kwa kuwa wameokoka tayari. Mbona tofauti hiyo? Ila wanateswa na kuuawa kwa kuwa wameokoka tayari, ila sio wanateswa na kuuawa ili waokoke. Ndio wahubiri wengi wanamaanisha hivyo. Utajiokoa kwa damu yako, utakapoteseka, watakapokuua, utakuwa umejiokoa kwa damu yako. Hakuna kitu kama hicho. Tumeona hawa watu waliouawa wameokolewa na kuyafua mavazi yao kwa damu ya mwana nani? Sio damu yao. Kwa maneno mengine ni kwamba kuteswa kwao hakuwaokoi. Umesikia? Kuteswa kwao hakuwaokoi, ila wanakuwa wameokoka tayari kwa damu ya Yesu Kristo, na wanakuwa wameshazaliwa mara ya pili tayari kwa neno na kwa Roho, na kwa ajili hiyo wanateswa ili wauache msimamo wao katika Bwana. Sio wanateswa ili wauawe ili waokoke. Mmenelewa? Kwa hiyo hakuna mtu atakayeokoka kwa damu yake mwenyewe. Hakuna mtu atakayejiokoa na damu yake mwenyewe. Hebu sema amen. Kuna mtu anajiuliza, mchungaji, mbona karibu mahubiri ya watu wengi umeyafuta? Ndiyo. Kwa hiyo umegundua kwamba wakati wa dhiki kuu watu wataendelea kuokoka. Alright? Two, umegundua kwamba wakati wa dhiki kuu wahubiri watakuwepo. Tena wahubiri wenyewe sio wa kipolepole. Kuna hizo mashine mbili, kuna malaika watatu na kuna wao Waisraeli piwa. Si umewasoma pale? Tatu, wakati wa dhiki kuu Roho Mtakatifu hatakuwa ameondoka, atakuwepo. Hiyo ni Ufunuo sura ya 6 mstari wa 5. Tena atakuwepo duniani kote. Tena anatambulishwa kwenye Ufunuo roho saba za Mungu. Sio kwamba atakuwa hayupo, atakuwepo. 4, neema ya Mungu itakuwa hamna. Hiyo sio kweli. Neema ya Mungu itakuwepo. Umeona marekebisho hayo? Hebu sema umeona marekebisho hayo? Mwambie jirani, umeona marekebisho haya? Tumeamua kuifundisha sisi kweli, straight, kweli imenyoka hivi. Umeelewa sijui? Mtaokoka kama mtabaki, mtaendelea. Ambao mnategemea kubaki, of course. Una mambo yako ya ugiza ugiza, na kuhakikishia tutakuacha. Hilo nina uhakika nalo. Kama una mambo yako ya ugiza ugiza, utakuwepo kwenye ziki hii. Ndio maana nakufundisha. Utahubiriwa na malaika, mimi nitakuwa nishaondoka.
Tuko pamoja mpaka hapo? Jambo la mwisho tulilorekebisha, hakuna kitu kama kuokoka kwa damu yako mwenyewe. Hakuna kitu kama hicho. Tumeyafuta hayo yote. Amen. Umepona? Sitaki kukutisha, nataka kukuambia tu kweli. Utabaki, utaendelea kuhubiriwa, wewe unayebaki bwana. Mimi siku hizo mbinguni nitakuwa nimeshaondoka, nitakuwa nina mambo yangu, nitakuwa bize bara, niko na mambo yangu yani. Yaani ukinikuta mbinguni huwezi kuamini kama nimewahi kutoka duniani. Yaani nitawadiriti watu wa huku. Jamani, haleluya! Tuliona ni vizuri tutoe hii elimu ya matukio wakati wa dhiki kuu, kwa sababu watu wengi wanapotosha.